Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, mambo vipi? Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani, na hii ni Alobo Vibes TV. Msanuaji kashikilia mic ya Alobo Vibe behind the camera 1 to 1, mwenye hashtag zake nene cha upole, yule sniper mwenye masafa yake 1989 yamekadirika. Leo katuletea Mr Piano, Afande Piano, one of the best dancer kabisa, lakini ukizingatia hapa jana jana hapa kwenye Instagram ya RayVanny Boy Lava Lava na baadhi ya watu wakubwa ambao ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye entertainment ya muziki hapa nyumbani wameweza kumposti mwanetu. Ni kufuatia challenge yake ambayo ameifanya ya Rayvanny kwenye wimbo wake mpya ambao amedrop. Ukiangalia baada ya lisali moja ilikuwa na zaidi ya viewers 3,000 ambao walikuwa tayari wameview pale. Na leo tukaona ni vyema sana tumuite Afande Piano kwenye kamera za Alobo Vibes TV ili tuweze kupiga naye story. Uweze kujua nini siri ya mafanikio, kitu gani ambacho kilimpush mpaka afanye vile. Leo tunaishi naye kaka mtu, kumbatia fahari yako uweze kuenjoy vitu vizuri. Mambo vipi?
Safi blaza.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mwana mchungaji.
Ya, na mchungaji.
Harakati zikoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Afande Piano
Ndiyo Afande Piano.
mwenye mapiano yake.
Kama kawaida.
Hilo jina lilitokana na nini labda?
Blaza, kazi tu ambayo nilikuja kuipenda ndio ilinipa hilo jina.
Okay.
Ndiyo.
Labda hilo jina ulipewa na mtu au ulijipa mwenyewe?
Nilijipa mwenyewe.
Na kitu gani ambacho kilikupush mpaka ukaona kwamba wewe unastahili kuitwa Afande Piano?
Nilitembea na upepo, si unajua kipindi hichi sana ilikuwa ni ile piano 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 piano. Kaona I wish tena kuna jamaa fulani ambao alinifurahisha, alinikosha nywele piano. Sema tukua noma nikija kujiita Afande Piano kwa pigo zile zile na mimi.
Utakuwa umeua.
Kwa nimetisha sana.
Ukisema kwenye miondoko ya mapiano hivi wewe hapo unatisha.
Blaza ogopa.
Njema sana. Hebu tuanzie kwa hili hapa. Back in the day tuliweza kuona Rayvanny aliweza kusema kwamba mtu ambaye atafanya challenge ambayo itaenda sana viral kwenye wimbo wake mpya ana zawadi ya 1 million pale. Sawa. Na kwenye zile challenge ambazo aliziposti yako ilikuwa ni ya pili pale kama sijakosea. Ni zile challenge ambazo niliona na ni moja ya challenge ambazo zimekubalika sana. Hebu tuanze kwa ile challenge. Sawa. Umezoea kufanya challenge za nyimbo za wasanii au ni baada ya kuona lile tangazo la Rayvanny Boy?
Ya, mimi nimezoea kufanya ngoma za wasanii, nyimbo za wasanii nimezoea kufanya challenge. Ya.
Na ile inatokana na nini labda mpaka ukaona ni njema wewe ufanye challenge ya wimbo wa Rayvanny na kuweza kumtumia? Ulimtumia au uliposti tu kwenye IG yako yeye akaiona?
Ya, mimi niliposti tu kawaida, niliposti, mimi kuposti nikaona Angel Nyigu naye akaichukua kaiposti. Pia baada kama dakika ya 20 nikaona pia Rayvanny naye kaiposti. Ya.
Na baada ya hapo Lava Lava naye akaiposti afu akakutagi wewe Diamond Platnumz na mwenyewe pale.
Unyama kabisa.
Ile ilitisha sana. Hebu ile inakuongezea inakuongezea followers au mafansi kwenye mtandao wako baada ya wasanii wakubwa kukuposti na kukutagi pale.
Ya, inaniongezea, niliona kabisa walipanda kwa sababu Instagram yangu bado mpya na niliposti tu kama clip ngapi. Hiyo clip moja ndio ilikimbia sana mpaka sasa hivi inasema kama ina views sijui K 19 sasa hivi sijui inakimbia K 20 kwa Instagram yangu.
Ambayo ina muda gani sasa hivi?
Na sasa hivi na siku kama moja tu.
Ina one day.
Yeah, one day.
Alafu inaenda kwenye K10.
Yeah.
Hongera kwanza kwa hatua kubwa hiyo ambayo umeipata.
Asante sana.
Tukizingatia swala nzima la dancers, mara nyingi tukiangalia kwa mazingira yetu hapa nyumbani, madancers wengi hawapo serious na kazi zao. Sawa, na wewe ni mtu ambaye unafanya challenge nyingi mpaka tukaona hizo wasanii wengi wakubwa na kutagi, sawa, wana support kile ambacho wanakifanya. Ha? Labda una kitu gani cha kuweza kuwashauria madancer ambao wana dance hapa nyumbani na hawaweki serious kwenye kazi zao?
Ya, mimi kikubwa cha kuwashauria tu tuzidi kufocus na tushirikiane. Unajua nguvu moja ndio huleta mafanikio kwa watu wengi. Ya, kwa hiyo kikubwa tu ningeomba ushirikiano wao, tushirikiane tufanye kazi nini, tujaribu kupush dance hapa nyumbani kwetu. Ya.
Labda unaweza ukawa na kitu ambacho umecreate kwa ajili ya kuweza kupush dancers hapa nyumbani.
Ya, naweza nikawa nacho.
Na labda ni kitu gani ambacho unategemea kukifanya ili kuweza kupush dancers hapa nyumbani waweze kufika mbali zaidi?
Ya, ni vile tu wenyewe kwanza wakijiweka kwangu mimi nitaonyesha hiyo njia kwa sababu kwanza mimi siona kitu kimoja ambacho kinatufanya sisi tuonekane sana tupo nyuma. Tunategemea mpaka tuitwe na msanii fulani ndo tuonekane. Yani si wenyewe kwanza hatujisimamii. Kwa hiyo ndo kitu fulani mimi nilikuwa nikajijengea kwanza mimi mwenyewe binafsi, nikajitengenezea mazingira nini niwe naonekana kwanza tofauti kwanza na msanii, niwe naonekana kwanza kivyangu mimi mwenyewe. Ya, na ndio vile vile ambavyo nilionaga hapa hapa hivi ndio kama naonekana mimi mwenyewe, Watu watakuwa wananifuatilia na kazi lazima itakuwa inaenda tu kama mimi na fan base wangu. Yeah.
Labda twende kwa hili hapa. Hapa nyuma mara nyingi mziki hapa nyumbani ulikuwa uko shosho sana nao. Madensa walikuwa wanaitwa nini na nini, mara unakuta kuna ngoma fulani hapo mnaitwa mnaenda mkafanya. Lakini ni tofauti na sasa hivi. Ngoma nyingi ambazo zinatoka muda huu sio za kudance. Sawa. Ikitokea ngoma zinatoka ambazo sio za kudance kwa mazingira hapa nyumbani, nyie kama vile madancers mnapata changamoto kwa upande gani au inawapa changamoto vipi hilo swala?
Changamoto inakuja hapo niseme kwa kipato. Kwa sababu tunategemea wasanii wakituita ndio tunapata hela. Sasa msanii asipofanya kazi ya dancer, kupata hela hapo ni kipengele mzee. Ya, kwa kama mimi mwenyewe msanii asiponiita, nisipopata hiyo hela ya msanii, kufanya kwangu challenge ni kwa shida sana. Kwa shida sana kwa sababu hela atakayonilipa ndio na mimi nitaenda kumlipa nani? Director, ni shoot challenge yangu na mimi ni post kwenye channel yangu. Ya.
Kwanza ugumu uko wapi kwa kufanya challenge hizi ambazo unazifanya mara nyingi wewe na kuanza kuziposti kwenye IG zako?
Ugumu niseme uko pale kwenye uwezo blaza. Kwa ile hela ambayo ilikuwa na, yani tuseme ni hela tu kipato ya kumlipa director. Mara nyingi sana nakuwa nashindwa kushoot na simu. Ya, ile simu comment zinakuja kule kwa ndugu zangu au mashabiki zangu kwamba quality inapotea lakini dance ni nzuri nini video inavutia. Ya.
Kwa ndo unaona kwamba ni njema sana utafuta director umshoot nini, na kwani unamlipa bei gani kwa challenge moja?
Wananisaidia tu kwa shilingi 30,000
Kwa 30 challenge moja.
challenge moja.
Na challenge ambazo ushawahi kuzifanya, kuna baadhi ya challenge ambazo zishawahi kukurudishia ile hela ambayo umegharamia?
Mimi sasa hivi kwanza niseme kuna challenge kweli zinanirudishia hela. Ila niseme sasa hivi sana sijajibase sana kwenye kurudishwa hela. Najibase kwanza kazi yangu ni viral.
Bado unatengeneza kile ambacho tunaita jina.
Jina ndo bado natengeneza.
Okay. Role model wako kwenye mambo ya dance ni nani?
Nyori Piano.
Yule Piano.
Ya.
Mshikaji wa wapi?
Ipo TZ pale kutokea pale Sinza pale.
Mitaa ya Sinza. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwa yule mshikaji?
Jamaa ana talent afu anajua kuburudisha watu. Ya.
Oh, unaweza ukatamani one day uwe kama yeye au ufanye vitu kama vya kwake?
Ya, naweza nikatamani siku moja tu niwe kama yeye afu nifanye vitu kabisa vikubwa kama anavyofanya yeye. Ya.
Kwa kuzingatia kazi yako ili uweze kwenda viral sana, ni kitu gani ambacho unaona kwamba hii ndio silaha yangu kubwa ya kufanya ili mimi dance zangu ziweze kwenda mbali?
Ya, siri yangu kubwa kwanza mimi katika maisha yangu kwanza ninachotegemea ni ubunifu wangu. Ya, kwa sababu ubunifu wangu mimi ndio unanifanya watu wao wanachukua zile clip zangu wanaziweka kwenye account zao. Ya, yani wanakuwa wanazikubali ule ubunifu wangu na talent yangu yenyewe. Ya.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanakuangalia, neno moja kwa Rayvanny Boy ambaye challenge yako pia imeweza kuonekana kwenye Instagram yake. Pia neno moja kwa mashabiki wa Alobo Vibe ambao wanakutazama kupitia Alobo Vibe kufuatana na kazi yako ya dancers.
Ya, mimi nawapenda sana mashabiki wetu ambao wanafuatilia Alobo Vibe na ambao wananifuatilia mimi Afande Piano TZ. Pia neno moja kwa Brother Rayvanny, mimi nimekubali ngoma yake ndio maana nimefanyia challenge. Na kikubwa tena nimeshukuru sana kwa kunitambulisha kazi yangu. Ya, kutambulisha kazi yangu kwa sababu kuishi ile challenge yangu kwenye account yake ni support kubwa sana kwangu. Kwa hiyo naikubali sana na ile ngoma nitazidi kuifanyizia challenge kwa sababu mimi mwenyewe naipenda. Ya.
Asante sana kwa time yako mzee.
Asante sana.
Alright, ulikuwa nami msanuaji na umeweza kusikia kila ambacho kipo nyuma ya pazia kulingana na kazi ya Afande Piano. Mwana akaenda viral, mwana akaenda mjini, tuendelee kumsupport, tukakaka watu ili kazi zetu ziweze kufika mbali sana. Mimi ni msanuaji. Hashtag ni nene sana behind the camera 1 to 1 kahusika kwa hili hapa. Nikuombe tu uweze kumbatia fahari yako, usikose kusubscribe, like, comment na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku. Hii ni fahari yetu.